Ambao nao wana jambo lao kubwa ni Simba Day, ambapo tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana tusikie, jamani, Simba Day, Simba Day nani atakuja, geni gani atakuja, yapi yatajiri, yapi yataendelea, na hatimaye timu ishawekwa hadharani ambayo inakuja.
Kabisa kabisa, siku 12 zimesalia kuelekea kilele cha Simba Day, na maanisha Septemba 19 katika uwanja wa Mkapa. Sasa basi, Simba wanathibitisha hili kuhusiana na TP Mazembe. Kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Ezekiel Kamwaga.
Nashukuru sana mkali wa dimba. Nina furaha kuwatangazia wanasimba kwamba katika mechi yetu ya Simba Day mwaka huu tutakuwa na Englebert TP Mazembe, mabingwa mara tano wa ligi ya mabingwa wa Afrika na miongoni mwa timu bora kabisa za hapa Afrika, na ni jambo la kufurahi kwamba katika miaka 12 iliyopita hakujawahi kutokea Simba Day ambayo tukaileta timu ya kaliba ya TP Mazembe kuja kucheza na Simba. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kabisa na tunashukuru kwamba tumepata timu ya kaliba hiyo kuja kucheza au kushiriki nasi katika tamasha letu la Simba Day.
Na wanatarajia kutua nchini lini, Kamwaga?
Watafika siku mbili au tatu kabla ya Simba Day. Tunachokifanya hapa, wanashughulika na masuala ya booking, lakini nadhani tutawatangazia baadaye, lakini itakuwa siku mbili au tatu kabla ya Simba Day. Kwa hiyo angalau mtawaona hapa siku moja au mbili kufanya mazoezi kabla ya mechi yetu ya Simba Day. Kwa hiyo ndio matarajio yetu makubwa, lakini wakimaliza mambo yao ya booking tutakuwa tumemaliza. Tulitaka kutangaza mapema kwanza, kwa sababu kiu pia ya kufahamu timu ilikuwa kubwa. Wewe mwenyewe Paul na kina Yusuf Mkule kila wakati mlikuwa mnauliza nani anakuja, nani anakuja, tukasema ngoja kwanza tukate kiu hii ili swali tulimalize. Kwa hiyo tunashukuru kwamba limemalizika hili.
Kwa hiyo hii mnadhihirisha kwamba ule usemi wenu wa one team one dream, Simba babu kubwa, kwamba Simba Day itakuwa babu kubwa, mmedhihirisha sasa.
Tumedhihirisha, na hii ni kuwaambia wanachama wa Simba popote pale walipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba hili ni tamasha kubwa, na watu wengi, nikwambie Paul, kupitia hapo Wasafi kwamba TP Mazembe huwa inachagua nchi na timu za kucheza nazo, na ndio sababu ulisikia wakati wa mashindano yale ya CECAFA TP Mazembe mwanzoni ilitangazwa kwamba watakuja, lakini walivyosikia kwamba Simba haitashiriki nao pia wakaamua wasishiriki, lakini sasa walitaka kucheza na Simba na Simba tumewambia tuko tayari kucheza na Mazembe, kwa hiyo wanakuja. Hii ni heshima kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu sio kila wakati Mazembe inatoka kwenda katika nchi ya Kiafrika kwenda kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo wametuheshimu na sisi kwa kweli namna pekee ya kuheshimu ni kuja uwanja wa Taifa, kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kujionea wenyewe nini ambacho Mazembe wanatuletea hapa Tanzania, lakini pia na kuangalia ni wapi timu yetu ya Simba imefika katika maandalizi yake ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Vipi mauzo ya tiketi yanakwenda vema?
Mauzo yanakwenda vizuri sana na asubuhi hii hapa kabisa nimepigiwa simu na msemaji mmoja wa tawi la Simba kule Mafinga Iringa, akiniambia wanaandaa namna ya Dar es Salaam kwa wingi watu wa Mafinga. Sasa utajiuliza kama watu wa Mafinga, watu wa Songea, watu wa Arusha wanapanga kuja Dar es Salaam, unaweza ukapata picha. Kuna tiketi kwa mfano za Platinum nadhani leo zitamalizika kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa sana. Mpaka jana jioni naangalia kwenye hesabu zaidi ya theluthi mbili ya tiketi zilikuwa zimeshanunuliwa. Tumebaki na theluthi moja kwa zile za Platinum ambazo ni za shilingi 200,000, lakini hizi zingine ndio watu wanazidi kuhamasishana, watu wananunua. Tunashukuru kwamba mpaka sasa mwitikio ni wa kutosha na tunazidi kuwahimiza wanasimba. Tunataka mwaka huu siku mbili au moja kabla ya mechi tutangazie watu kwamba tiketi zimemalizika na zile zimemalizika kweli. Na hilo ndio lengo letu kubwa mwaka huu, ili siku ya Simba Day watu waingie uwanjani mapema kama tulivyosema asubuhi tu, tuwenzetu wenye nchi kuhakikisha kwamba asubuhi watu wanakwenda uwanjani, hakuna shida ya mtandao, kwa sababu watu wote wana tiketi zao, watu wote wanaingia na mambo yawe mazuri kabisa.
TP Mazembe ndani ya Tanzania wanakuja kucheza na Simba wekundu wa Msimbazi.
Ndiyo.
Kamwaga amezungumza vitu vingi sana hapo na wanataraji kuingia nchini itakuwa siku mbili au tatu kabla ya mchezo husika. Musa Jacob Mwakisi, kuna swali la kichokozi nilikutupia, naomba nilizungumze tena. Tunajua ubora wa Mazembe, lakini ni siku za nyuma kwamba wamekuwa mabingwa mara tano Afrika, sawa, hatukatai hilo, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwamba ubora ule wa Mazembe labda sio sana kama ilivyokuwa zamani, lakini tunaliwekaje hili sasa hapa?
Yeah, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Simba wamewachukua Mazembe na nia ni kujipima.
Ni sahihi kwao, kipimo sahihi labda?
Yeah, ni kipimo tu. Ni kipimo sahihi. Unajua TP Mazembe licha ya kwamba labda imeshuka kwa sababu ya kutotoa mataji, lakini bado imekuwa ni timu ambayo yenye ushindani mkubwa barani Afrika. Ukumbuke pia hata mwaka jana ilikuwepo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi siwezi kuwabeza moja kwa moja. Inapitia ndio kipindi cha mpito, lakini kwa aina hii ya timu ambayo Simba wameichagua, moja kwa moja ni timu ambayo inaweza kuja kuleta ushindani mkubwa. Bado Moise Katumbi angependa kuona Mazembe ikirejea nyakati zile za mwanzo, wakati ambapo kabla matatizo yake ya kisiasa na aliyekuwa rais wa Kongo wakati ule Mheshimiwa Joseph Kabila kupelekea kwenda uhamishoni na baadaye kurejea, lakini nguvu yake kubwa ya uwekezaji ikawa si kama ile ya mwanzo. Lakini ni timu ambayo huwezi kuibeza, ni timu ambayo bado inasajili pia wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini pia wakati mwingine imekuwa pia ikitoa wachezaji kwenda nchi za nje. Kwa hiyo huwezi kubeza moja kwa moja kwamba labda ni timu ya wastani, ni timu ya kiwango cha Simba, kwa sababu Simba nayo imekuwa ni timu shindani katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama mtu anaweza akabeza kwamba kuitwa kwa TP Mazembe, sawa, hayo ni maoni yake, lakini mimi binafsi kwa namna ninavyoifuatilia TP Mazembe bado sioni kwamba sio kipimo sahihi kwa Simba. Simba amechagua mshindani mzuri, lakini ningependa kuzungumzia jambo moja. Nimemsikia kaka yangu Ezekiel Kamwaga akizungumzia kwamba matarajio ni kuona Simba wakimaliza tiketi zao mapema. Ni kweli ni jambo zuri, lakini bado kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uingiaji ndani ya uwanja wa Taifa. Kuna kitu wanatakiwa wakifanye ili kuwapa thamani zaidi mashabiki, kwamba huyu ni mteja ambaye anatakiwa kupewa thamani, kwamba anatakiwa ndio watu wanawahitaji wawe wengi, lakini pia kuwe na muda mfupi wa watu kuingia viwanjani. Kuna mageti pale yanapatikana, lakini kitu kimoja, unakwenda uwanjani, mashabiki wanaingia katika mageti labda matatu, kuna geti jingine liko nyuma kule hayafunguliwi, lakini pia uingiaji wake upo taratibu sana, watu wanapata sana tabu, sababu huu ni mtoko, ni mtoko ambao unahitaji kuwa na furaha, lakini sisi kwetu kwenda uwanjani imekuwa ni jambo ambalo haliwapi nafasi nzuri sana mashabiki. Nafikiri kwa uongozi wa Simba wanatakiwa hili pia walifanyie kazi, na pia na vilabu vingine pale ambapo tunapokuwa na mechi hizi ambazo zenye mvuto kwa mashabiki wengi, kuhakikisha kwamba hawa mashabiki wanaokwenda uwanjani wasigeuze ni kama vile ni watu ambao wasiokuwa na thamani, kwa sababu mimi binafsi sawa, naingia pale kwa kadi maalum, naingia kwa urahisi, lakini sasa kuna mshabiki, mimi hichi kitu huwa kinaniuma sana napokuta mashabiki wanapata tabu na baadhi ya watu ambao wapo milangoni hawawapi thamani kama mashabiki. Wakati mwingine unakuta shabiki anakimbizwa tu, labda baada muelekeze basi vizuri kwamba bwana, umelipa pesa yako, ingia kwa utaratibu huu.
Ndio.
Yaani watu wenyewe wanakuwa wachangamki, kitu ambacho sio sawa sawa. Kama mtu analipia kwenda disco na anaingia kwa kuenjoy, kwa nini isiwe mpirani? Tunatakiwa tuvutie. Hii ni biashara kubwa kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuwapa thamani mashabiki hao wa kandanda nchini Tanzania.
Na Mwakisu, kuna kitu umekizungumza hapo kuhusiana na Mazembe na swala la Mwanaidi ilikuwa ni kuleta changamoto katika namna moja ama nyingine, pamoja na Mazembe pengine kutikisika kidogo kwenye kikosi chao, lakini haiondoi maana ya kwamba Mazembe ni miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika. Yaani Simba wajigaragaze garagaze vipi, lakini kwa Mazembe bado katika ule ukubwa Mazembe ni wakubwa, sijui Yanga bado Mazembe ni wakubwa. Sasa uwanjani huko ndio watakwenda kupapatuana wao wenyewe, nani amefanya usajili mzuri, nani ana wachezaji wazuri, nani ana timu bora. Basi tutashuhudia Septemba 19.
Yeah. Na pia kulikuwa na mechi ya Super Cup, TP Mazembe walikuja hapa na mechi ilikuwa nzuri kabisa.
Ya kabisa. Ndio.
Kwa hiyo uwanjani mimi bado sina mashaka na TP Mazembe. Ni mechi nyingine bora, naamini nitakwenda kuishuhudia kwa sababu nimeona mechi zao hapa wakicheza.
Utakuwepo maeneo yako hayo.
Yani napenda sana mechi za kimataifa.
Anakosaje kwa mfano mwamba Musa Mwakisu?
Napenda sana hizi mechi kwa sababu zinakupa kitu tofauti, yani uzoefu tofauti.
Naam, Nasiri, TP Mazembe ndani ya Dar es Salaam.
Unajua hizi timu saa nyingine huwa zinavutia mashabiki tu, sio kwa current form yake. Kuna timu inaweza kawa bado isiwe na huo ubora kwa season hizi za karibuni, lakini kulingana na historia yake ambayo amekuwa nayo katika sehemu husika, bado inawezekana ikawa na hiyo nguvu ya kuvuta fan base kubwa. Naamini TP bado wana hiyo nguvu, lakini hata kama imeshuka, sio kwamba imeshuka kiasi cha kusema hadi kwamba tuanze kuidharau. Mara kadhaa wamekuwa wanaapia kwenye group stage za Champions League ya Afrika. Kwa hiyo bado sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kwetu na hata kwao. Season iliyopita tu nafikiri waliishia kwenye group stage, na kwetu tunakuwa tunakihesabu kama ni mafanikio.
Ya.
Kwa hiyo bado unaona wana hiyo nguvu ya kupapatuana, japokuwa Hawana hiyo nguvu kama ya miaka iliyopita ya kusema wao washinde ama wawe na nguvu kabisa ya kuchallenge na timu kama Ahli ama Wydad, lakini bado sio timu ambayo unaweza kuibeza. Maanake kama unaikataa Mazembe saizi, maanake unataka uite Raja ama unataka ije Ahli, kitu ambacho sioni kama ni rahisi. Kwa hiyo kwa TP kweli wamepambana Simba kuipata.
Na Amagile tukimalizia tu ukifuatilia kwa mfano Kongo kule ndani ya uongozi wao kuna mwandishi wa habari Elisha anakuambia Mazembe wao malengo yao ni kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuchukua kombe, vile vile kwa kina Ahali na kadha wa kadha. Lakini sisi hapa malengo yetu zaidi, ukifuatilia na ukisikiliza watu wana target hatua ya makundi kwanza, robo fainali ndio nusu fainali.
Mm.
Kwa hiyo unaona kuna utofauti mkubwa sana baina ya hizi club.
Yani uhalisia, na hapo kwangu mimi hata sipingani nao.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku tunataka kuwadanganya watu, alafu mpira unachezwa pale hadharani.
Mm.
Unaweka target kulingana na uhalisia jinsi ulivyo. Kitachotokea zaidi ya hapo ni bonus.
Yeah.
Timu kama TP Mazembe hawezi wakajiwekea target hatua ya makundi. Kama umetoa mataji ya mara 5, unajiwekeaje target hatua ya makundi?
Mm.
Yaani wewe ni giant, target yako ni finali na kuwa champion.
Yeah, ndio.
Yaani hiyo ni target ya TP, hiyo target ya Al Ahly, hiyo target ya Esperance, hiyo target ya timu kama Wydad, sijui Mamelodi. Wenyewe wanajua ni magiant. Kwa hiyo kama walishatoa ili taji, manake tunatakiwa kufika tena finali na kutoa taji. Wakifungwa it's okay, football. Lakini sio kaiambia kama timu Al Ahly au sijui TP wajiwekee target hatua ya makundi, yaani haiwezekani. Kuna baadhi ya timu tutajiwekea target sehemu kama hiyo hatua ya makundi, then ikiwezekana robo. Yaani kitachotokea baada ya hapo sasa ni bonus kwamba tumepiga hatua mpaka siku ambapo labda tutafika finali. Nafikiri baada ya hapo sasa tutaanza kuongea katika lugha moja kwamba sasa inabidi tuanze kutoa taji, lakini pia na uwekezaji wenyewe pia. Yaani haiwezekani, na ndio maana kama saizi hata ukienda barani Ulaya, licha ya kwamba hawajawahi kuwa mabingwa, PSG sasa hivi target yao ni lazima kutoa ubingwa. Ni kwa
Ndio.
Mm.
sababu na uwekezaji waliofanya. Yaani uwekezaji waliofanya saa nyingine hata kuna baadhi ya vilabu vikubwa kama Bayern wanashtuka, yaani nyinyi mnamnunuaje Neymar, Mbappe, mnamlipa mshahara Lionel Messi?
Yeah.
Yaani target saa hizi licha ya kwamba hajachukua ubingwa. Kwa kama pia sio lazima uwe umewahi kuchukua ubingwa. Kama ukiweza kumatch hata uwekezaji wa hizo giant wengine wa barani Afrika, obvious target yako itakuwa kutoa ubingwa. Yaani kama umeshindana labda na Al Ahly, yeye kasajili mchezaji kwa bilioni 4 na umesajili kwa bilioni 3 au 4. Una haki ya msingi ya kusema bwana mimi na target ubingwa kwa sababu uwekezaji wetu na mimi ni uwekezaji wa hali ya juu.
Mm.
Lakini kama kwenye uwekezaji bado umepigwa gepu, bado kwenye viwango umepigwa gepu, bado hata kwenye historia umepigwa gepu. Well, afu nikija hapa nikisema target zangu mimi ni sana Al Ahly, binafsi mimi nitakuwa nawadanganya watu.
Unakwama. Mm.
Nitasema target zetu ziko sehemu fulani. Kitachotokea baada ya hapo ni football imeongea kwamba yes tumeweza kufika mpaka huko mpaka huko. Hivi Tanzania kwa mfano Leicester aliwahi kuweka target za kuwa mabingwa? Hakuna. Yaani baada ya kuona kumbe inawezekana, wakawa wanacheza tu, wanacheza tushinde tu, tushinde tu, then vu ubingwa.
Mm. Wakasogea. Mm.
Lakini ukweli timu kama City, United, Chelsea, Liverpool sijui, au msimu ukianza tutataka ubingwa, Barca, Real, Bayern Munich, Juve, au msimu target ni ubingwa. Lakini kuna timu ambazo
Umeona Ahli msimu huu namna walivyoanza ligi ya mabingwa barani Afrika, mpaka tukawa tunawashia kidole kwamba hawa jamaa hawa
na ukweli
Mm.
inawezekana msimu huu asitoe
Kama wanasuasua.
na
Mm.
taji, lakini mwisho wa siku ndio.
ukweli target yao ukinani target yao ni ubingwa. Na vile walivyokuwa wanaanza tu wenyewe walikuwa na wasiwasi, kweli tutatoboa kweli safari hii?
Mm. Ni kweli.
Kwa walivyofika sasa yale maeneo yao, kosa ambalo tulifanya barani Afrika ni kuwaruhusu Al Ahly wafike yale maeneo yao yale ya robo yale.
Mm.
Wakishafika yale maeneo yale ndio inakuwa ni timu nyingine tofauti kabisa.
Basi.
Kwa hiyo itakiwa tuwawahi huku huku kwenye group stage wasitoboe pa.
Kwa hiyo safari tu wawahi huku huku.
Ya, kuna timu zipo hata barani Ulaya, yani kuna maeneo fulani hivi wakifika wanaanza kuwa timu nyingine tofauti.
Kwa hiyo Mwakisu, sisi tuna safari ndefu sana. Ama hii safari tunaikatakata taratibu, manake Simba misimu miwili mfululizo robo finali.
Safari ndefu.
Atakuja kutuambia hilo.